Kupata nafasi ya kuchangia hapo. Na nazidi kupata mashaka kama leo mwalimu tu ambaye hasiye na ajira kusema kugombana na mtu wala kutia rabsha yoyote, analalamika. Mwalimu asiye na ajira ambaye amepatiwa tu mafunzo ya walimu pale, anatakiwa akafundisha watoto wetu, ndugu zetu, wadogo zetu pale mashuleni, ambao kwa ajili ya swala la elimu anafanyiwa vile. Je, yule ambaye anataka, je, jambo lingine atafanyiwa nini? Ikiwa mwalimu tu anaomba akafundishe watu ambaye ameshatoa elimu na yeye anataka akafundishe watoto wadogo zetu, anafanyiwa vile. Je, kipaumbele cha serikali ni nini? Kwa sababu kila jambo wao kwao ni mtihani. Tukidai katiba ni mtihani, tukidai nini ni mtihani. Walimu wanadai tu basi wapate nafasi na wao kuja kufundisha ni mtihani. Shangazi, sisi tuna msemo nasema siku zote marehemu anakuwa mkorofi. Yaani marehemu mgonjwa akiwa anataka kufa ndio anakuwa mkorofi kweli kweli. Kila kitu kwake kinakuwa mtihani. Ndio huyu tunaenda naye, huyu ni marehemu. Marehemu siku zote ni mkorofi tu. Sasa wale walimu walikuwa na shida gani? Au wao ni wana tatizo gani? Mtu kuandamana na kutoa maoni yao, kwa sababu kupatikana mmoja mmoja ni shida, wanachama chao wameanzisha na kutoa maoni yao, sio jambo baya. Sasa kama wale unawapelekea polisi kwa kuteka viongozi wao tena mpaka watu wapige kelele, wamepotea wangapi? Je, na hao waliokuwa kuhusu masuala ya utawala, ndugu zetu akina soka wana hali gani? Kama walimu tu wanafanywa vile. Hawa tulipofika nao tena hapo utu haupo. Hii huyu Mungu ametujalia, tumepiga kelele, tumepewa Musa atupeleke Kanaani. Huyu Musa wetu twende naye huyo huyo. Tumepewa Lissu, twende naye. Tutokane na hawa mabwana. Hawa washakuwa hatari, shangazi, hawa hawana jema. Hawa hawana jema tena. Sasa kama walimu tu wanafanyiwa vile. Tunasemaga wanasiasa, mambo ya siasa si nini na nini, watu bwana hivi ni Chadema, oh mara si nini na nini. Haya, wale walimu hawajaenda na bango la chama, hawajaenda na bango lolote. Wanaenda kuhusu swala la nani, kuhusu ajira. Nao ni tatizo. Na maana mtu nchi hii asilie njaa. Yaani wewe unatakiwa uamke asubuhi uanze kukazia kusifu na kuabudu tu. Hamna kusema una njaa, hakuna kusema unaumwa, hakuna kusema una jambo lolote. Wewe ukiamka asubuhi kama unafanya kazi mbinguni, kusifu na kuabudu tu. Hakuna jambo lingine lolote unaweza ukafanya. Sasa hii ni hatari. Kwa sababu mtu akiona hata hana sehemu ya kusemea lolote na liwe. Njaa hatari jamani. Watu wanadhalilika huko mtaani shangazi, watu tunaishi nao sio leo dada zetu wanadhalilika huko. Kitu kinachofanyika huko mtaani ni hatari kweli kweli. Mtu anajivua utu wake bali tu apate kula. Sasa hichi kizazi kinachokuja kitaishije? Kama hao tu wazazi wao, dada zetu nao wanashindwa kukaza, wanaume baadhi ya wanaume nao wanashindwa kufanya jambo, wanapotea. Haya, mtu anaenda kuomba tayari kashasomewa, naomba bwana mimi nipate kibarua na mimi nifanye mtihani. Mtu kashatoka chuo unataka kumfanyisha tena mtihani eti kuja kufanya kazi. Uliona wapi? Kwa utaratibu gani? Ingekuwa pesa hakuna, tungesema pesa hakuna, lakini wao wanajiongezea maposho, kujinunulia magari. Hii ni dharau tu, ni kufanya dharau tu kwamba hakuna cha kuwafanya, hatuna lolote tunaweza tukafanya, washatuzoea kwa tutawafanya hivi, tutawateka, tutawapiga, tutawafunga jela basi. No, kwa sasa hivi kusema ukweli, mbele waongeze kweli magereza, wagereza yawe mengi kweli kweli. Shangazi, kuna kipindi tunapitia kipindi kigumu kweli.
Labda King David, na unazungumza, najua labda nikuulize kuhusiana na hii unanisikia?
Halo.
Unanisikia King David? Kuna swali nataka nikuulize.
Nakusikia.
Ya, nilikuwa nasema unazungumziaje hii movement ya baadhi ya watu ndani ya Chadema kama huyu Mchome kwenda kupeleka peleka barua na kama kuchokoza chokoza, ili ni jambo gani ambalo linaendelea sasa hivi?
Shangazi, hao watu wengi washakuwa washafanywa nani, hao wakina Mchome, kuna walikuwa wanafanya mambo yao na system wao, washafika kipindi atataka kutumia hata kwenye jambo la kudhalilisha.
Manake unasema walikuwa kwenye watu ni watu wa system na wametumika.
Wametumika sana, sasa system inataka kuwatumia, wameshawa blackmail. Kuna mambo yao machafu kinafanya, kwa hiyo wanatishiwa, kafanye kazi hii, kafanye kazi, usipofanya kazi hii tutafanya hili jambo, sio ulifanya jambo hili. Wanafanya blackmail tu shangazi.
Ili uishi kwa amani, uwe real gentleman, uwe superwoman, kuwa real, usifanye vitu vya makato mkato, utakuja kutumishikishwa kazi ya kudhalilika kwenye jamii. Wao wanafanya blackmail tu, washafanya kazi za ovyo sana kina Mchome. Kwa hiyo mwisho wa siku system inajua, imeshachunguza Mchome, kwa hivyo wanamfanyia tu, wanakuwa kituko. Hivi nani anaweza kumsikiza Mchome shangazi? Nani? Kwa hali ilivyokuwepo.
Ah, mi siwezi. Mi siwezi wala hata sio siri.
Nani anaweza kumsikiza? Sasa hivi sio Mchome, sasa hata Lissu mwenyewe akigeuka akisema asubuhi Samia aoe, watu hawamuelewi. Yaani sasa hivi kwa watu wako tayari hata pale mbele hata akika shetani. Akisema mimi nataka CCM iondoke, akae shetani, sisi tuko tayari. Imradi tu CCM iondoke. So sio Mchome. Kwa sababu ilipofika hapa shangazi sasa hivi ni hatari. Shangazi kwa hatari, kuna hatari kweli mimi nakwambia. Mgonjwa akiumwa hatari, mtu akienda kujifungua hatari, unaambia mtu akifa hatari. Yaani hakuna sehemu iliyo kwa jema. Uwe na mgonjwa au mtu kujifungua au mtu akifa, kote ni hatari. Hakuna jema. Kama maiti inazuiwa wanataka kuipeleka wapi? Mtu kashakufa nipeni mkazike, watu hataki. Hakuna jema. Yaani ilipofika tumefika pabaya mno. Sasa sio Mchome. Mchome ni nani? Mchome tunamfahamu sisi hapa watu kwenye majukwaa. Kuna watu hata ukimuuliza Mchome mtu hawezi kujua. Mchome ni nani? Yeye afanye anavyofanya. Sasa hivi hali mbaya. Sasa hivi ukitoa kazi ya uchawa ngumu, shangazi, kumsafisha aliyechafuka kwa hali ile ni ngumu. Yeye shangazi, kazi ile hata ukipewa wewe umsafishe yule mama hatari, huwezi, ngumu ile kazi ngumu. Shangazi, naomba tuwapishe wengine. Mimi hapa inatosha.
Sawa.